Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mtoto wa Zari the Boss Lady wa kwanza kabisa, first born huyu Pinto. Pinto bwana, tumetoka kuletea story. Inavyoonekana ni kwamba ameingia katika mahusiano na karembo kamoja hivi ambako binafsi sijakafahamu jina lake na nini, lakini kwa mara ya kwanza kabisa imepita kama mwezi mzima tuweze kuwaletea story kwamba bwana Pinto inavyoonekana ni kwamba ameingia katika mahusiano na Zari the Boss Lady. Pia kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kumposti Pinto akiwa na hako kadada, na so watu tukapitisha kwamba okay, mama kakubali, sisi ni nani tukatae? Kwa sababu kuna watu ambao walianza kusema huyo mtoto bado ni mdogo, kuanza kujihusisha na mapenzi, mara sijui ni nini nini, mara sijui ni nini nini, wakati mtoto ndo hivyo anaelekea miaka 20, sasa hivi ana miaka 20 anaelekea 21. Kwa maana yake anatosha kuingia katika mapenzi na nini, au sio? Yeah, wanasema kutoa taka mwili. Haya bwana. Sasa tumetoka pia kukuletea leo story kwa sababu kuna picha zingine pia ambazo zimeweza kupostiwa za huyu Pinto akiwa club akiwa na mtoto na mrembo wake, mwanamke wake, mchumba wake, wana enjoy raha kama zote. Wanasema ni raha kama zote, warembo kama wote. Na hapa bwana Juma Lokole kupitia akaunti yake ya Instagram amekuja kuposti picha hiyo ya Pinto akiwa na huyu mrembo, alafu Juma Lokole hapa akashusha bonge la caption, anasema kwamba kapata mzungu, kapata mzungu jamani. Akaweka emoji ya kushukuru sana. Anasema kapata mzungu. Anasema mambo yenu ya kujiweka nyuma nyuma mnachelewa. Wabongo, mambo yenu ya kujiweka nyuma nyuma mnachelewa wenyewe. Mpaka jamaa Pinto kapata mzungu. Zari the Boss Lady aliwahi kusema hilo kwamba kuna Watanzania wengi sana wanakuwa wanamtumia picha za uchi Pinto, wanamtumia picha za viungo vyao vya mwili Pinto, wanamwambia wanawake, yani wanamwambia Pinto, tunakupenda mimi, nikikupenda mimi nitafanya fanyaje, kikupenda mimi ona nyuchi yangu iko hivi na hivi, ona mimi sijui nini yangu iko hivi na hivi. Yani mpaka mama akawa anasema watu ni wa ajabu sana, wanamtumia mtoto mavitu ya nyuchi na nini, yani ili mradi tu. Kumbe kuna watu ambao walikuwa wanasema mimi nikiingia pale kwa ile familia kupitia mgongo wa huyu dogo tutapiga pesa kama hatuna akili nzuri. Lakini ndo hivyo, Juma Lokole anasema kwamba wameshachelewa. Yakaja akasema mzungu anakisi kama dundurusi. Yakaja akasema kwamba wewe ndio uko nyuma, huyo mzungu yuko naye toka mwaka jana. Yakaja akasema kwamba mama yake kwa alivyo washiba wa bongo asingekuwa radhi mwanaye kudeti na nyinyi. Huyo akaja akasema kwamba huyu si walisemaga ni mchicha. Yakaja akasema wapi, mpelekee uone kama haja Yakaja akasema kwamba jipeleke wewe uone kama hamtatoka na mimba ya mapacha mapacha. Yakaja akasema watu wanakaa nyuma kama kondo, oneni sasa kashachukuliwa. Kwa sasa kwamba ndo unamaanisha nini Juma Lokole kusema mambo ya kujiweka nyuma nyuma? Mwingine pia akaja akasema kwamba katika watoto wake wote hiki kijamaa kwamba ina something jamani sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba anajua roho inakuuma na namna unavyomezea mate Pinto. Kwa sababu kwamba anasema kwamba inafurahisha kuona jinsi ambavyo watoto wao wazazi wana encourage watoto wao kuweza kudate. Anasema kwamba wakizani kwamba hii kitu itaongeza umaarufu kwao, wakati wanatakiwa wawe busy kuweza kuestablish na kupata skills mbalimbali za kuweza kubuild imaa zao wenyewe. Anasema kwamba kiukweli mtoto bado ndo kwanza na miaka 20 anaanza kudeti, hata kama ni kuentertain, lakini mwisho wa siku ataanza kujihusisha na mambo ya alcohol pamoja na mashisha. Anasema kwamba sometime parents inabidi muwe na sense pale ambapo mnakuwa mnakuza watoto wenu, mwakuze katika maadili pamoja na open minded. Anasema nashangaa sana people ambavyo mnasapoti huu ujinga wakati badala ya kukemea Akaja akasema pia kwamba mkaka handsome sana huyu. Nikimpata hata kama hana hela naishi naye, muhimu hawa anajua show tu. Ona kalivo kadhuri. Do. Mwingine pia akaja akasema huyu mwenyewe anajiita Asha Pisikali. Anasema kwamba akimpata Pinto anaishi naye hata kama hana pesa, muhimu awe anapiga show. Kwa sababu kwamba ila huyu kaka ni mzuri, kwa sababu kwamba huyu mtoto ana kitu, nina kadi yake ya mwaliko. Kwa sababu kwamba mbona wako muda mrefu Juma, ulikuwa wapi shogangu? Mwingine pia akaja akasema kwamba kuu, mchumba wako kashanywa kuliwa, akamtagi pale Karen Karen. Mwingine pia akaja akasema kuku wazuri wanauzwa. Do. Mwingine pia akaja akasema hasa kwao si ndo wamejaa. Mwingine pia akaja akasema bora mtoto wake ameonyesha kabisa hapumuliwi nyuma. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema njoo uone mwenyewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu mtoto ana smile kila muda. Mwingine akaja akasema kwamba sema Watanzania wengi bila kufuatilia watoto wazuri. Kwamba sema Watanzania wengi bila kufuatilia watoto wa ZARI, maisha yenu hayaendi. Haya bwana, kwamba eti Watanzania wengi bila kufuatilia watoto wa ZARI pamoja na maisha ya ZARI, maisha hayaendi. So ukimfuatilia nadhani kuna some food ambazo mnapata. Ukimfuatilia ZARI Boss Lady kuna chakula ambacho unakipata. Kwa sababu mtu anasema kwamba maisha hayaendi bila kumfuatilia ZARI. Kivipi wewe? Kumfuatilia tu unaongea alafu naondoka. Upati chakula, upati nini, upati sukari, upati gesi, upati nini. Mambo ni moto kweli kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini, sasa itapitana na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.